Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika imani, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye anayetupa mitihani na kila mmoja kwa kadri ya imani yake, na tumeumbwa katika ardhi hii kwa kupewa mitihani. Ndugu yangu katika imani, ili tufaulu maisha yetu ya dunia yetu na akhera yetu, bila shaka ni lazima tufate mwongozo sahihi kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika dua aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe Muislamu kama utaisoma wewe ukaifundisha familia yako, huende ikawa ni moja katika sababu adhimu ya maisha yetu ya dunia yetu kwenye amani, utulivu na furaha, na vile vile ikawa sababu ya kufaulu katika maisha yetu ya akhera. Dua hii ndugu yangu katika imani iliyopokelewa na Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema tuombe dua hii: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matak wa tahawul afiyatak wa fujaa naqamatik wa jami'i sakhatik. Dua hii ndugu yangu ni fupi sana, lakini maana yake ni pana sana. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matak, neema zile Allah alizokuwa amekuneemesha. Mtume anatufundisha kwamba tumwombe Allah, Allah asiwe mwenye kuziondosha neema zile. Ni neema ngapi? Ziko nyingi: neema ya Uislamu, neema ya afya, neema ya mke, neema ya mume, neema ya watoto, neema ya wazazi, neema nyingi. Yani Allah awe mwenye kuzidumisha neema zile. Allah akiziondosha utoka kwenye mitihani. Ona umuhimu wa dua hii. Lakini watahawul afiyatik, una afya, muombe Allah kwamba Allah asikuope mtihani wa maradhi. Wako wangapi watamani mambo ya kheri wayafanyi, lakini maradhi yanawasababishia wasitekeleze vile ambavyo katika kheri kama ile. Lakini wafujaa na kamatika, na balaa, mitihani, misiba. Mtu anaondoka nyumbani kwake ghafla, hajafika kazini, anaambiwa mauti yamemkuta, au familia imeunguliwa na moto, au mtoto kaanguka, au kafukuzwa kazini, au mabalaa ya kila namna, misiba juu ya misiba. Ukiomba dua hii itaondoka. Lakini wajamii sakatika, na ghadhabu za Allah zisikupate, usije ukafanya kosa likapelekea Allah akakadhibikia kosa lile. Dua hii adhim, ndugu yangu katika imani, isome iliwe sababu yako kufaulu katika maisha yako ya dunia yako na akhera yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.